Kusimamia na kuhakikisha najenga umoja na mshikamano. Msingi wa mafanikio ya RUWASA basi ni umoja na mshikamano wetu, ndio nilikuwa nausimamia huko. Na wasisitiza jambo ambalo litatusababisha tufanikiwe wizara yetu na sekta yetu. Wizara ya Maji ni RUWASA, ndio taasisi inahudumia kwa eneo kubwa sana vijijini. Kwa hiyo mna jukumu kubwa RUWASA kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Twendeni tukamsaidie rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika dhamira yake njema ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani na kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka. Mafanikio yote ambayo mmeyaona haya tunayazungumza, pamoja na umoja na mshikamano, lakini discipline, nidhamu. Hauwezi ukaambiwa mradi wako mzuri kama hakukuwa na nidhamu kwenye manunuzi. Namna ya kumpata mkandarasi, mkandarasi mzuri huyu anastahili kupewa, unasema huyu simpi kwa sababu hatoi 10%. Ni ya usimamizi wa miradi. Tumeshuhudia baadhi ya mainjinia wanafanya kazi usiku na mchana kufuatilia na kuona, na mafanikio ya mradi wa maji kuona kwamba mmefanya vizuri ni usimamizi tu, na usimamizi unakuja kwa nidhamu. Ukitimiza majukumu yako kwa wakati, ndio nidhamu yenyewe. Wakati mwingine tunakwama kwa sababu ya kupeana kazi kishemeji shemeji au kiujomba ujomba. Mtu asiyekuwa na uwezo asipewe kazi. Maafisa utumishi, mtusaidie mfanye kazi. Lazima ujue changamoto za watumishi wako. Nataka niwahakikishie waziri wenu nitakuwa nanyi bega kwa bega kuhakikisha mnatimiza majukumu yenu, wala hamna sababu ya kuogopa. Fanyeni kazi. Hakuna hata mmoja asiyejua usipokuwa na nidhamu kazi zitakwama, sababu utakuwa unafanya mambo ambayo nje ya misingi ya kazi zako. Kwa hiyo mafanikio ya wizara, mafanikio ya RUWASA yaanzie kwenye msingi wa nidhamu, kauli njema kwa wanaokuzunguka na wale ambao unaotoa huduma, lakini kutimiza majukumu yako kwa misingi ya kanuni, taratibu na sheria, mtabarikiwa sana. Wakufunzi wetu tunawapongeza sana, najua mmewasilisha mada nzuri sana. Basi mada ambazo zilizofundishwa twendeni tukazitekeleze.
Mimi kwa niaba ya viongozi wa serikali tunaofanya kazi chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tumeyaona mageuzi makubwa uliyofanya kwenye sekta ya maji ambayo yameifanya serikali kutokuwa na kigugumizi kuzungumzia habari ya maji katika nchi yetu. Leo nikisimama Ubungo pale ninazungumzia mradi mkubwa kabisa wa mabilioni ya fedha pale Tegeta. Lakini nikisimama nazungumzia mradi mkubwa wa maji pale Mshikamano. Tukizungumza katika miradi ya kikanda kwa maana ya kanda ya Pwani, tunazungumza mradi mkubwa unakwenda kutekelezwa pale Kidunda. Ni ishara kabisa kwamba si tu maneno bali vitendo vinatafsiri dira na mwelekeo wa Wizara ya Maji. Tukupongeze sana Mheshimiwa Waziri. Na sisi tunaendelea kuwahimiza wananchi wetu, kwanza tuyatumie maji vizuri haya yaliyopo, lakini pia tujitunze kuweka akiba ya maji pale nyumbani. Hakikisha pia una sehemu ya kuweka akiba ya maji. Na ujenzi wetu wa sasa tuhakikishe tunapojenga pia tuweke utaratibu wa uvunaji wa maji katika majengo yetu, ili inapotokea changamoto kama hii basi yanakuwepo maji ya ziada pale nyumbani ambayo yanakusaidia kusurvive katika kipindi hiki ambacho kinakuwa ni cha changamoto. Siri ya mafanikio katika taasisi yote ni umoja